Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kwenye ETalk ya Rick Media leo niko na ugeni bwana, niko na BalaaMc kutoka ufalme wa Singeli.
Ya.
Mwenyewe anajiita sasa hivi yuko namba 1.
Timu ile ile moja.
1. 26 Kipaji.
Ya.
Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru sana brother.
Hongera sana kwanza kwa kazi mpya. Stress ni latest song kutoka kwako, right?
Ya.
Yeah. Oh, nataka nifahamu tu kidogo kuhusiana na Stress, labda kwa mtu ambaye pia hajapata nafasi ya kuisikiliza hii ngoma. Stress ni ngoma ambayo inahusu kitu gani hasa, na idea nzima ya Stress ilipotoka ukaamua Stress kutoka kwenye Shegua na vitu kama hivyo?
Ya.
Okay.
Watu tumewashatoa katika nakuja. Unajua kipindi cha nyuma watu walimisi milio, walimisi kucheza. Na ndio maana tukawatengenezea muziki ambao Shegua, unaona inaitwa Shegua, nikaachia ngoma ya kushegua kipindi kile watu walimisi milio, walimisi kucheza. Lakini hapa juzi kati tu nimeachia ngoma yangu mpya ambayo ndio inaitwa Stress.
Okay.
Na sasa hivi inamaliza kama wiki ya pili tuseme toka nimeiachia.
Okay. Unaonaje sasa mapokeo ya Stress?
Kwanza kabisa mapokezi ni makubwa na ni mazuri kwa sababu kama unavyoona YouTube huko inakimbizana tu, inazidi kukimbia, na kama hivyo unavyoona tayari imeshaingia trending. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa, wamenipokea vizuri tu mashabiki kwa sababu hata muziki wenyewe niliowaletea ni wa kitofauti na ni muziki fulani hivi ambao umewagusa wao wenyewe.
Yeah.
Stress ni ngoma fulani hivi ambayo nimeiandika, inahusu sana, yani kuna vipengele vingi mle ndani vimejigawa. Ile ngoma nimezungumzia mapenzi mule kwenye ile ngoma, kwenye ile nyimbo nimezungumzia maisha ya, lakini kwenye unajua sasa hivi hali ngumu, unajua kwenye maisha watu, kuna watu wanadaiwa kodi wanapokaa, kuna watu washachanganyikiwa tu na maisha yao, hawajui nini wafanye, kila wanachokifanya wanaona akiende, kwa wana stress.
Yeah. Yeah. Washavurugwa.
Kuna watu wana stress wameachwa na mademu zao, kuna watu wameachwa na mabwana zao. Kwa hiyo nikaona kipindi hichi, na unajua tena sisi tunafanya muziki kutokana na wakati na game linavyotaka.
Yeah.
Nikaona kwa kipindi hichi naweza nikaacha ngoma hii, na ndo mpaka nao wapo na stress ya habari ya mjini sasa hivi.
Okay. Umesema kwamba una wiki moja sasa hivi toka uachie ngoma yako ya Stress, right? Nataka kufahamu kwa nini video yake imechelewa, kwa sababu naona kuna audio tu, right?
Ya, nimeachia audio kwa sababu unajua sasa hivi kwanza hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu kama unavyojua wenyewe video zetu za Singeli, tukishaanza kushuti mambo yanapokuwa
Mambo yanakuwa mengi sana.
si unajua mule kuna vitu fulani vyenyewe vya singeli singeli vitahitajika vipo, afu kwa kipindi hichi cha Ramadhani hata tukisema tushuti mambo yanakuwa kwa video tumeachia kwanza audio, video baada ya sikukuu tunaacha video ya Stress.
Okay. Okay, kwani hivi hapo hapo kwenye umesema kwamba aina ya video zenu nyinyi jinsi zilivyo, kuna vitu fulani vinakuwepo humo ndani kiasi cha kwamba hata wewe mwenyewe umeona haya pia kuiachia katika kipindi hichi cha mfungo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kuna ulazima wowote kwenye muziki wa Singeli watu watikise sijui makalio wafanye nini na nini?
Ukiachana tu na makalio. Yani kwa mimi, yani kwa mimi kama mimi.
Au wavae vinguo fulani? Yeah.
Yani kwa mimi kama, yani ukiachana hata kama ile video tungekuwa tunashoot hata, yani hata indoor. Kwa mimi kama mimi ndani ya mwezi huu nisingeruhusu kushoot hata kama tuna hela. Yani kwa mimi kama mimi nisingeruhusu kushoot.
Okay.
Ya, imani yangu yani mimi nitumie. Unajua mwezi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi una heshima zake, mwezi mkubwa.
Yeah.
Ya.
Balaa, utaratibu wako uko vipi? Una rekodi ngoma ndio uitoe au una stock tayari ya nyimbo nyingi au videos tayari umeshazishoot kila kitu kwamba inafika tu muda management inapiki kwamba sasa hivi twende na hii, sasa hivi ibaki?
Ya. Kwanza mimi kama mimi nilivyo, mimi na stock ninayo, yani akiba stock nazo nyingi sana, akiba zipo, tuna video ndani, tuna audio ndani. Lakini mimi kama mimi jinsi nilivyo, kuna muda unakuta umeenda studio tu unakuta una vibe tu, umekuta beat kali, umepata vibe na nini, kwa vile unakuta una record unaweka, so nyimbo zipo ya za kutosha, video zipo za kutosha, ziko ndani.
Okay, za kutosha.
Kwa unakuta unaangalia tu, kwa sababu unajua muziki unaenda na wakati kama ninavyokuambia.
Yeah.
Unaangalia tu wakati huu ni vipi na ngoma hii, ngoma kama zipo, kama ipo ngoma ambayo inaendana na wakati unaiachia, kama hakuna mnatengeneza ngoma ambayo inaendana na wakati huo mnaachia.
Okay. 26 Kipaji ni lebo au ni nini haswa?
Yeah. 26 Kipaji ni record label ambayo inasimamia mimi mziki wangu pamoja na kazi, yani inasimamia mimi kazi zangu zote unazoziona.
Ni lebo yako mwenyewe au ni
Yeah, ni lebo yangu mimi mwenyewe ambayo tunashirikiana na manager Smolda.
Okay. Malengo ya 26 Kipaji ni kumbeba BalaaMc kuwa mkubwa zaidi au pia kukusanya na vijana wengine pia ambao wataweza kusaidia pia kusaidiwa na wewe?
Malengo yetu ni ya Yaani malengo ya 26 Kipaji ni kumbeba kila mtu mwenye kipaji. Kwa kila mtu mwenye uwezo, kama mimi naona mtu ana uwezo, anafanya kitu jamii inakubali, anafanya kitu anaeleweka, anafanya kitu kinachoeleweka, lazima utawaona tutasogea katika 26, nitawasogeza na tunazidi kufanya vitu vikubwa ili mradi muziki wetu uzidi kusonga mbele.
Okay.
Lengo la 26 Kipaji haipo kwa kunisimamia mimi tu, bali ipo kwa kila mtu ambaye yupo katika lebo ya 26 Kipaji, inatusimamia wote.
Kulikuwa kuna umuhimu wa kuanzisha lebo au pia hapo niongezee ujio wa 26 Kipaji, sawa, umesaidia kukuza muziki wa BalaaMc au una mchango gani pia, au it means kwamba kulikuwa kuna lazima gani wewe kuanzisha hiyo record label yako?
Ndio kabisa. Ya hiyo sorry, yani ni lebo, lakini unajua mtu huwezi kwenda bila timu. Huwezi kwenda bila timu. Kwa hiyo 26 Kipaji ni lebo, ni record label yangu na ndo timu ambayo inasimamia mimi muziki wangu. Kulikuwa hamna sababu ya kwenda bila kuanzisha. Kulikuwa kuna sababu ya kwenda bila kuanzisha hiyo timu, si ndio?
Ndio.
Lakini mtu huwezi kwenda bila ya timu, na hiyo timu 26 Kipaji ni timu ambayo inasimamia mimi mziki wangu mpaka unavyoona leo hii, saa hii balaa hii mimi nimefikia hapa.
Okay. Umesema kwamba 26 Kipaji umeanzisha na meneja wako Smoda.
Yeah, timu ile.
Misingi gani ambayo nyinyi mmeitengeneza kuhakikisha kwamba Smoda anabaki kuwa meneja wako, lakini pia anabaki kuwa moja kati ya waasisi wa record label yako ya 26 Kipaji? Kwa sababu tunajua ya mambo, meneja kuna siku anaweza kaamua kaenda kusimamia mtu mwingine. Future ya 26 Kipaji iko vipi?
26 Kipaji ni rekodi lebo ya kwangu mimi, na meneja Smolda yupo kama meneja katika upande wa umeme kabisa, yani tumeianzisha wote ndio, lakini 26 Kipaji ni yani ukizungumzia 26 Kipaji, 26 Kipaji na kwangu mimi, meneja yupo, meneja Smolda yupo kunisimamia mimi na 26 Kipaji yangu.
Maana umesema umeanzia hapo mara kwanza umesema umeanza. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kazi kwa hiyo kwenye ownership, ma document, kila kitu, BalaaMc ndo anatambulika kama mmiliki wa 26 Kipaji, right?
Yeah, BalaaMc.
Na okay. Hongera sana kwa hilo, unakuwa kati ya wasanii wa Singeli wachache wanaomiliki record label zao.
Nashukuru sana.
Tayari tuna studio, tuna kila kitu.
Studio bado, inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia mwakani naweza nikafungua studio yangu.
Na okay. Hongereni sana, tunaona muziki wa Singeli sasa unazidi kupasua kimataifa, mnaaminika kimataifa. Tumeona juzi Meja Kunta ameenda kupiga show India.
Kabisa kabisa kabisa, mziki unazidi kukua.
Inakufundisha nini kuona sasa msanii wa Singeli anapanda pipa na ama hadi bara kabisa, anaenda kufanya show kwenye bara lingine tofauti?
Ya mimi kwanza kabisa nafurahi kwa sababu unaona mziki wetu unazidi kukua na unasonga mbele, yani kwamba so Tanzania tu, mpaka nchi za jirani kumbe kuna watu ambao wanaelewa mziki wetu. Na ndio maana mpaka unaona msanii anatoka hapa na kwenda nchi nyingine kufanya show.
Okay. Okay. Juzi Harmonize aliandika kupitia kwenye Insta story yake kuhusiana na namna ambavyo muziki wa Tanzania ulivyo, na alisema kwamba wasanii wa Tanzania muziki wetu haulii sana Nigeria kama vile ambavyo tumekuwa tukizungumza kwamba Nigeria tumepenya, tume hivi na hivi na hivi, na akasema kwamba Singeli ndio future ya muziki wa Tanzania ambao unaweza ukafanya tukatoboa zaidi huko mbele, si ndio?
Yeah.
Wewe ukiwa kama msanii kama Harmonize ambaye ni msanii mkubwa, ku appreciate muziki wa Singeli kama mtumbwi ambao unaweza kuvusha muziki wa Bongo Flava ukapenya zaidi kimataifa, ulichukuliaje kauli hiyo Harmonize by the way?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu kuna kitu kakiona brother. Kuna kitu kakiona kwa sababu ni kweli kabisa anavyosema, umeona mziki wetu sisi katika nchi zingine unasikilizwa, lakini sio kama sisi tunavyosikiliza miziki yao.
Yeah. Okay.
Yaani sio kama mfano naweza kusema sidhani kama kweli yani Kenya wanasikiliza mziki wetu kama sisi tunavyosikiliza miziki yao kuna kuipiga.
Okay. Unadhani kwa nini sasa?
Sidhani kama kitu kikubwa. Unajua mziki kama ninavyosema mziki unaenda na wakati. Kenya wanaimba, wana mziki wao ambao wamejitengenezea. Wana mziki wao ambao wamejitengenezea, na ndio maana unaona hata sisi wenyewe wa Tanzania tumetokea kuupenda. Na hata umeona kaka Harmonize kusema kile kitendo kwamba mziki wa Singeli ndio unaweza ukafanya kwamba
Tukaenda kimataifa zaidi.
tukaenda kimataifa zaidi, kwa sababu umeona kule Kenya, nazungumzia Kenya na baki
Nigeria, alikuwa anazungumzia Nigeria by the way.
Nigeria, Kenya, hizo nchi zote hizo zote nazizungumzia hivyo kwa sababu unajua Kenya na Nigeria zote ni kitu kimoja.
Kule Kenya au Nigeria kuna mziki fulani hivi wana mziki wao fulani hivi wanaoimba upo kama singeli.
Okay.
Wana mziki wao fulani hivi
Wa Kiswahili.
unaitwa Zanku.
Zanku kwa Nigeria, yes.
Zanku.
Yeah.
Na wana msanii wao fulani anaitwa Ibile. Wana mziki wao fulani upo kama singeli, afu kule unakubalika sana. Na ule mziki ukisikiliza biti zake, yani ni biti kabisa, yani kwamba unaona kabisa hizi Kitanzania huu ni mziki wa singeli kabisa. Yani hata uimbaji wao na zinavyoenda zimekimbia kimbia vile vile. Kwa jicho la blaza mimi nimelielewa sana. Yani kuona vile nimeelewa sana kwa sababu na mziki wetu sisi tu niseme watu wameshindwa sana yani sisi wasanii inabidi tujiongeze sana ili mziki wetu uzidi kukua, kwa sababu watu singeli wanavyoichukulia singeli, watu wanaichukulia ni mziki fulani wa chini sana. Yani hata kama leo hii mtu singeli watu wanavyoichukulia, leo hii mtu anaweza akamuunda tu msanii wake anaimba singeli sasa hivi na akatoka, yani mtu ataamini hivyo kwa sababu anajua singeli ni mziki fulani simple, lakini singeli haiko hivyo.
Okay.
Lakini jicho la blaza unaona mpaka kuangalia kule kwamba kuna kitu pale, kwamba kuna kitu tunaweza tukatengeneza kupitia huu mziki wetu wa singeli ukaenda kimataifa.
Okay. Diamond kafanya singeli. Harmonize kafanya singeli.
Ndio.
Wengi wamefanya singeli tunaona. Sawa? Na tunaona mafanikio. Marioo kafanya singeli pia, amefanya remix na wewe.
Ndio.
Nandy kafanya singeli pia. Nani Malkia Karen amefanya pia singeli.
Kabisa. Malkia Karen wengi sana.
Tumeona impact ambazo wasanii wenye kipato walioamua kuwekeza kwenye singeli, tumeona muziki wao wa singeli umeenda wapi, umefika mbali zaidi. Nataka kufahamu shida kubwa kwenye muziki wa singeli kuutoa hapo ulipo kwenda mbele zaidi unatokana na kwamba pesa hazipo sana kwenye muziki wa singeli, yani in terms of investing, yani kwamba wasanii wa singeli hamuinvest sana kwenye video zenu, kwenye ubora wa kazi zenu, unasababisha labda pengine watu wasiuchukulie serious hivyo, au lifestyle ya wasanii wa singeli inasababisha pia watu wachukulie kama vile muziki fulani wa kiuni hivi na hivi.
Kabisa kabisa, kwa sababu unajua umeona mtu kama mimi naweza nikaimba singeli, naimba singeli yangu na nitaipush singeli yangu ili iende.
Okay.
Lakini sawa, nitaipush singeli yangu mimi kama mimi, na support gani ilionizunguka ambayo ina support, yani kwamba na watu gani mimi ambao wanizunguka wana support muziki wangu, ili na mimi yani hata nitakapoachia kazi wao wataishika kazi zangu wazisupport muziki wangu upate kufika, au management niliokuwa nayo. Unajua, kwa sababu unaona msanii wa Bongo Flava anafanya singeli na unaona singeli yake inaenda. Kwanza kabisa yule msanii wenyewe wa Bongo Flava, msanii wa Bongo Flava tayari ana
Timu ya watu wengi.
yani ukiachana hata na timu ana fan base kubwa sana yani. Kwa
Ila singeli ndio mnajazaga sana mtaani nyinyi.
tukizungumzia mtaani ndo muziki wetu wa uhalisia mtaani.
Sasa mtaa wenyewe si ndo hela? Mtaa wenyewe si ndo hela?
Na mtaa ndo hela, na watu wa chini na wale ndo mashabiki wenyewe wa singeli.
Sasa kama wale ndio wa singeli, unaona hata kwenye shows kubwa kama za Wasafi tu au Wasafi Festival sijui nini, wakipanda wasanii wa singeli wanahamisha sana. Sasa kama nyinyi ndio mmeteka mtaa, inakuwaje tena swala la pesa linakuwa changamoto kwenu?
Kabisa.
Nataka kufahamu tu hapo, ikiwa mnaweza kuchukua shangwe kwa watu, asilimia kubwa mashabiki nyinyi ndio watu ambao wanawashabikia, kwa nini sasa hampati hizo pesa ambazo nyinyi mnastahili kuzipata?
Kabisa.
Na unapata wasanii wengine pengine kwenye show hata akiandaa show yao wenyewe kujaza watu inakuwa changamoto.
Ni kweli kabisa, yani ni kweli kabisa unachokiongea. Ni kwa sababu muziki wetu unaamsha sana kama ulivyosema, ni kweli unaamsha sana kwenye show, lakini muziki wetu umekuwa yani thamani yake ile watu umekuwa yani thamani yake watu wameupa thamani ndogo sana, ni so tofauti na muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Na vile vile naweza nikasema wasanii wa singeli kama wasanii wa singeli sisi kujisupport wenyewe kama wenyewe sisi hatuwezi, kwa sababu support muda mwingi amna muda mwingi support mara nyingi, mara 100% sana supporting inabidi na fedha kidogo iwepo katika kusupport muziki wako.
Mnachukiana. Ah, okay. Okay.
Na katika muziki wetu sisi wa singeli, yani muziki wetu wa singeli sisi watu wameuchukulia ni muziki fulani hivi ambao una thamani, hata kwamba hata leo hii mtu anakuita kwenye show hawezi kukufikiria kama tuseme anamfikiria labda Young Lunya, anamleta kwenye show yake hiyo hiyo, anamfikiria Nandy. Huyo huyo mwandaji wa show hawezi kukufikiria kama anavyomfikiria Young Lunya. Wewe atakufikiria hata msanii fulani, yani hata kama wewe unakubalika mtaani atakufikiria kwa kiasi ambacho anachoona ni ile, yani unajua ile kama anachukulia muziki fulani hivi, yani anakufikiria kwa kiasi fulani kile cha huyu Nikimpata 50 fresh, show kubwa.
Okay.
Fresh. Kwa lakini kadri siku zinavyoenda, zinavyozidi kwenda, na sisi wenyewe tunaubadilisha mziki wetu, kwa hiyo tunaupa thamani. Kwa umeona kama sasa hivi mtu hata sasa hivi hapa akisema nipige simu atakuwa anaogopa bana, nikimpigia simu ataniambia shilingi ngapi? Kwa sababu gani?
Okay.
Mziki wangu mwenyewe ninajitengenezea nao, nazidi kuubadilisha na nazidi kuupa thamani.
Okay. Sawa bana, umetuambia kwamba Stress video inakuja baada ya Idi, lakini siku ya Idi utakuwa jukwaa moja na Zuchu.
Ndio. Kabisa.
Nafasi BalaaMc, umepenya sana. Wimbo wako wa kwanza ambao umekutambulisha kwa Watanzania unaitwa Nakuja, eh?
Nakuja, ya nakuja.
Nakuja. Umetoka mwaka gani? Mwaka juzi.
Nakuja umetoka mwaka juzi.
Mwaka juzi, si ndio? It means wewe umeanza kuingia kwenye game kabla ya Zuchu, right?
Kabisa.
Ya Zuchu ameanza mwaka jana. Zuchu mwaka jana.
Zuchu mwaka jana. Zuchu mwaka jana Zuchu mwaka jana na nakuja mwaka jana kipindi cha corona ndo nimeachia nakuja.
Zuchu mwaka jana pia. Nakuja. Okay.
Yeah.
Nikimzungumzia Zuchu, Zuchu ni kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa sana na wana fan base kubwa sana sasa hivi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nafasi hiyo ya kupanda jukwaa moja na Zuchu, unaenda kuitumiaje kuprove kwamba okay, Zuchu tumetoka pamoja na sasa hivi tupo sehemu moja kwenye swala zima la mtaa?
Kwanza kabisa mimi nimejipanga nayo vizuri tu. Na mzuka nayo, na natamani iwe hata leo. Kwa sababu ile kwanza ni fursa, unajua. Ile ni fursa kwa sababu Zuchu sio msanii mdogo kama unavyojua. Zuchu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ile ni fursa, kitendo cha kusimama naye stage moja pale au kupiga naye show sehemu moja, kwa sababu pale hata ukiangalia Mbagala yenyewe, ukiangalia Kimbagala ile Da Live pale, mimi sikuwahi kupiga show.
Okay.
Sikuwahi kupiga show. Kwa unajua pale watu wananisubiria mimi kwa hamu sana, na kwa sababu na ngoma zangu kule zinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri na nashukuru kwa fursa ambayo nimepata. Kikubwa tu wakazi wa Mbagala, Temeke, Kinondoni mpaka Ilala wasikose siku hiyo.
Utawala, kule utawala wako. Kwa Zuchu ajipange. Kwa sababu utawala wako Uswahilini unajua.
Kabisa, kutokana na miziki yenyewe si miziki miwili tofauti. Yule anaimba Bongo Flava, mimi Singeli. Kwa hiyo kuna watu wamekaa wanamsubiria yeye, afu kuna wale sasa.
Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka ukiangalia. Wakianza kumpandisha Zuchu
Ndio.
au wakafuata na wewe, au wakianza na wewe afu kafuata na Zuchu. Unahisi Zuchu anaweza akakaa nafasi gani zaidi? Unatamani Zuchu aanze kupanda jukwani au wewe uanze kupanda jukwani? Na ukianza wewe hauwezi kumpa warning yote kwamba jamani, angalieni sije kaondoka na kijiji changu. Nikishuka nashuka nao.
Kwa mimi kama mimi tu kweli ni vema, yani ni vema na itakuwa vizuri zaidi. Ni vema na itakuwa vizuri zaidi ikiwezekana hata show nifunge mimi.
Kwa sababu unaweza kuondoka na kijiji chako.
Kwa sababu bwana pale nyumbani, kwanza kabisa nyumbani, kama unavyojua mtu kwao.
Mbagala.
Unakuta muda mwingine mtu unatoka hapa, kama mimi mara kibao unashatoka unaenda unatoka unaenda kwenye show, unakuta unaenda katika kijiji hicho. Yaani wewe hata uwe nani, kama wana msanii wao watacheza wewe kwa sababu ni mtu fulani, watakushangilia. Lakini kama wana msanii wao, yani unaona kabisa watu wenyewe hao walikuwa wanamsubiri msanii wao.
Oh.
Yani hao walikuwa wanamsubiri msanii wao, sio kwa fujo hizi. Kwa hiyo pale mimi ni nyumbani.
Zuchu ajipange. Zuchu ajipange.
Kwa
Ajipange zaidi.
kujipanga ajipange kikazi, kwa sababu si pale tumekutana kazini tunafanya kazi.
Na okay.
Mimi nakanyaga nyumbani tena nakanyaga
Haina noma bwana, BalaaMc, nashukuru sana kwa muda wako. By the way, kama kuna chochote cha mwisho unahitaji kushare na watu kupitia Rick Media pia, it's your time now.
kabisa. Kwanza kabisa mimi nawashukuru Watanzania wote na watu wote wanaosupport muziki wangu, na waendelee kusupport muziki wangu. Kubwa, kazi zipo zinakuja, video kali, wajiandae kwa collaboration kubwa kubwa, collaboration kali, hivyo tu.
Na okay. Hivi baada ya Mario hamna mwingine alijitokeza tena kusema anataka kufanya collab na wewe?
Lakini ni wengi, lakini ni wengi sana wamejitokeza wanataka collab, lakini kama unavyojua, yani mimi kama mimi huwa nikifanya kazi unakuta naandika kazi hii namtaka mtu fulani, japo wanajitokeza wengi wanataka, lakini kazi ile mimi kwamba nimeshaandika kazi namtaka Diamond, basi mimi nitapambana tu. Wengine watakuja, nitajua jinsi nitakavyoishi nao wasanii zangu, lakini mimi nitapambana mpaka ile kazi yangu imtake ambaye mtu impate mtu ambaye inamtaka, kama Diamond, kama Young Lunya, kama.